Ujinga.
Nataka ninyonge haka kamutu.
Wewe wachana na mzee.
Nataka nikanyonge haka
Shida yake ni gani wewe?
Ngoja.
Huyu wewe ni wa wapi wewe?
Nikunyonge mimi.
Kisha wachana tabia zenye unafanya hizi.
Wewe unacheza nani?
Mzee piga yeye. Mzee piga yeye.
Unanijua mimi?
Mzee piga yeye. Wewe tutakuona.
Unanijua mimi?
Niachilie ninyonge haka kamutu.
Nataka kuni. Unacheza nani?
Unataka sasa?
Unacheza nani?
Mzee piga yeye.
Unacheza nani? Unacheza nani?
Sikuachi.
Unasema.
Sikuachi.
Kitoo. Nishika nichapwe.
Mzee piga yeye.
Umenizoea sana wewe. Eh? Wacha nimchape huyu. Eh? Umenizoea sana.
Piga hiyo matako.
Umenizoea sana. Eh?
Niachilie Kitoo.
Umenizoea sana.
Kitoo, niachilie.
Wewe.
Niachilie yule
Wacha kucheza.
Kutafuta babake ni kazi ama hiyo si ni kweli? Umekuja, nimekuja, hata unafaa kushukuru, nimekuja kukuambia kama mama.
Kushukuru nini?
Ha?
Ai. Kaije ya kimambo. Hey. Guy.
Hata mimi nimeambiwa mama.
Ati kuku akuue kwa nini?
Ndio nisikuja kusema mimi ni mtoto wake.
Nani alikwambia? Alikumwagia alikuchoma ukiwa na miaka ngapi?
Nikiwa na like 5 to 6 years hapo nilikuwa mtoto.
Ulijuaje alikuwa anakuchoma ati ukufe?
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director J. Kama kawaida, we leo kumeharibika. You know, when I was about to leave, Mama Derrick, msichana amesema hapa aongee na Mama Derrick. So akasema ni sawa, wacha nimshtue. Kumshtua akasema hata yuko mbali. Alikuwa hiyo area ya kwetu tu anafanya vitu zake 1 2 3 na akafika hapa kwa stu. Mama, karibu sana.
Asante sana.
Unajuanga hii inaitangwa kugota.
Siku hizi mko na mambo mengi godha.
Anguka nayo, anguka nayo. Tena, anguka nayo.
Sasa naona niliangukiwa na kashumba.
Umekuwa aje?
Iko fine?
Kupoa, kupoa.
Eh, nimeshinda poa.
Na mimi nimekuwa poa. It's only that kuna mambo mageni ya kutoa hapa. Unajua mimi ndo nowadays mimi ndo nafikiangwa ni information before iwafikie. You see this beautiful lady hapa? Ako na maneno ya kusema. Unamjua huyo?
Nimemwona leo siku ya kwanza.
Okay. Uko sure leo siku ya kwanza kweli? Au ama kumuona, unasema kumuona live?
Kumuona hapa mbele, macho kwa macho.
Macho kwa macho. Oh, lakini umeshaimwona kwa TV?
Kwa picha hivi.
Ama ushaia, okay. Mama. Okay. Hebu mwambie kitu ambacho umeniambia.
Tena kuna mambo. Najua hiyo ofisi nikikuja,
Mwambie tu.
Ati nimechoka.
Asikie mwenyewe.
Mama, mimi nimekuja hapa. Nimekuita niweze kukuambia bwanako mwenye saa ni babangu.
Hebu rudia tena.
Bwanako ni babangu.
Akiaje?
Hii ni mambo nimekuwa nikifikiria kwa muda sana venye nitapata babangu, nikuje kwa familia yake aniintroduce kama mtoto wake.
Wewe?
Mimi.
Wewe mkubwa hivi na sijai kusikia hata sijai kuona.
Ndio nashangaa. Babangu yeye mwenyewe amenikataa mbele ya watu. Hata
mlikuwa naye hapa?
Nilimcall wakati huyo kuja, nilipigia gavana. Nikamwambia, kamuelezea. Akasumbua, akalimaliza kama masaa almost 2 hours before akuje hapa. Baada ya kufika hapa akakataa, akasema no.
Amemuona.
Wamekutana.
Na amesemaje?
Amesema mimi si mtoto wake.
Wewe wacha nikuulize, wewe ni mtoto wa governor?
Mimi ni mtoto wa governor.
Unajuaje?
Mamangu na Mamangu ndiye aliniambia.
Nani alikwambia? Mama yako anakaanga wapi?
Mamangu ako Kakamega.
Kakamega? Walionania na governor wapi?
Mimi sijui wakati walikutana.
Kakamega. Mama yako ni kabila gani?
Mkikuyu.
Hey, hey. Kakamega. Msichana, unajua, wacha nikwambie.
Kama umetumwa Kuharibu jina ya mume wangu.
Sijatumwa.
Guy, itaweza kuwa vibaya sana.
Mtoto kutafuta babake ni kazi ama hiyo si ni kweli?
Na nitaweza kukusue.
Umekuja, nimekuja, hata unafaa kushukuru, nimekuja kukuambia kama mama.
Kushukuru nini?
Ha?
Ama ni umetumwa tu ndio mkuje mchukue pesa za gavana?
Sijatumwa. Ita bwanako hapa.
Kwani huyu gavana ni mgani? Gavana alikuzaa na ukakuwa mkubwa hivi?
Gavana amenitupa hizi miaka zote.
Eh, alikuzaa na wewe ni age ya watoto wake, hata wewe ni mkubwa. Wewe uko na miaka ngapi?
Niko na 20 sahi.
Kwa hivyo wewe ni mkubwa kwa Derrick. Hey, Kai, Jay. Hii mambo unajua Guy, mama yako alikudanganya ama nini?
Mamangu hakunidanganya, alinipatia.
Kwa nini unaongea na confidence?
Picha yake. Juu najua ni babangu, ni kitu yenye najua hadi yeye ndiye alinichoma hii mkono.
Kwa nini alikaa hivyo vyote? Atakafanya nini?
Kanichoma hii mkono.
Nani?
Babangu.
Kwani gavana ni shetani?
Ndio nashangaa. Alikuwa anataka kuniua ndio nisikuje kusema ni mtoto wake.
Hapana. Ah, ah, hiyo nayo siwezi nikakubali. Tikukuua. Ai. Kaije ya kimambo. Hey. Guy.
Hata mimi nimeambiwa mama.
Ati kuku akuue kwa nini?
Ndio nisikuje kusema mimi ni mtoto wake.
Nani alikwambia? Alikumwagia alikuchoma ukiwa na miaka ngapi?
Nikiwa na like 5 to 6 years hapo nilikuwa mtoto.
Ulijuaje alikuwa anakuchoma ati ukufe?
Mamangu ndiye aliniambia hiyo story yote.
Ama anadanganya?
Adanganyi, unaweza danganya.
Ama mmetuona kwa unajua sasa tumekuwa watu wa TV kila siku kwa TV.
Hapana.
Sasa nikwambia wamama atapangana hivi.
Mamangu anaweza toa wapi picha yake atoe namba namba ya gavana atatoa wapi?
Picha hata sio. Gavana ni mtu mkubwa. Ataweza kupata.
Hadi kuna siku nimepata wakiniongelea mimi mtoto wake.
Nani?
Nikakuja mamangu alikuwa amenificha kwa wakati, ndio nikakujanga kushika simu ya mamangu nampigia, nilikuwa namwambia mam, nisaidie simu yako nipigie rafiki yangu. Kwenda kushika naona governor amemsave governor.
Nani sasa?
Mamangu amemsave governor.
Kwani wanaona kwa hizo chat uliona wanaongea?
Baba Nikaangalia, anamuuliza mtoto wangu ako aje, anaendelea aje, bwanako huyo.
Nani? Guy.
Ndio nikakuja kujua, ndio nikakujanga like nikakaa na hiyo kitu kwa muda inaniumiza. Nikakuja nikauliza mamangu, it was last month. Nikamuuliza babangu ako wapi? Na akakuja kuwa wazi akaniambia babako ako huku na pale na pale.
Kwa nini alimekwambia sahi? Hakukwambia kitambo?
Sasa ndio
Kwa nini mama hakutafuta kitambo?
Nilikuwa nimepata hizo messages.
Umekuwa ukisomaje?
Eh? Nimekuwa nikifuatilia. Unajua ukiwa mtoto Nimesoma kwa simu ya mamangu messages.
Umesoma? Na kuuliza umeenda shule?
Mimi sasa hivi nasoma hata niko na.
Kwa nini hakukuleta kitambo?
Ha?
Mama, kwa nini hakukuleta kitambo?
Sasa babangu mwenyewe amenikataa. Ningefanyaje? Mimi mwenyewe nafanya kazi huko ndio nijisomeshe mimi mwenyewe. Kumbe sijui babangu ako na pesa huko.
We. Msichana wewe unadanganya.
Sidanganyi. Leta baba bwanako tuende na hiyo
Ukifanya DNA wewe umeongeaje na baba yako sasa? Na baba yako juu Amekukana.
Mamangu, acha nikuulize. Kama mbona nakataa tusiende?
Na bado umeniita mimi, umesema niitwe?
Na mbona Nimemwambia nikuite akiwa hapa, akakataa. Akatoka akaenda. Mbona we jiulize mbona amekataa? Nikikuita mbele yake nikuambie.
Alikuwa amekataa. Kwa nini wewe Jay umeniita na mzee alikuwa amekataa? Jay, hata wewe unataka kuniingiza kwa noma sana.
Ah, mama si noma, sikiza mama.
Si ungeacha gavana adili na mambo yake.
Sikiza mama.
Sasa mimi saa zote mimi hata sitapasuka, nitapasuka kichwa.
Kuna wakati mwingine uliniambia niachange kunyamazia kitu, nikijua kitu nikuambiange.
Kai.
Sio uliniletea shida sana siku nyingine ukaniambia.
Imekuwa too much. Nikitoka hii nimeenda hii.
So,
Guy.
Sasa wewe uko sure kabisa kwamba kitu ambacho unasema hapa
Ni ukweli.
Unajua ni ukweli, mama yako kama anakudanganya.
chenye nataka- Mamangu anidanganyi. Wewe unaweza danganya mtoto wako, huyu ndio babako. Unaweza mdanganya hadi aende.
Gavana amesemaje?
Gavana mwenyewe amekataa.
Hebu nione picha ya mama yako, uko nayo?
Niko nayo.
Guy. Hey, huyu mzee atanionyesha maneno. Guy. We. Huyu sasa anaitwaje?
Alice.
Na sijaisikia kitu kama Alice mimi.
Amesema Alice.
Utaweza sasa kuwa umeficha hivyo miaka hiyo yote?
Ndio hadi namuuliza babangu mbele ya watu, mbona unanikana mimi mtoto wako?
Kali. We? Kwa nini mama haja tafuta sisi? Yaani kutafuta mpaka vile umekuja.
Mamangu mwenyewe ajui, mamangu ajui hata niko hapa.
Sasa wewe ulijuaje ukakuja kwa Jay?
Kwa Jay, nimekuwa nikimuona kwa TV venye anasaidia watu wakuwe pamoja na familia zao ili waweze kupata wazazi wao, kama una mzazi ujue penye yako, ndio hadi nikakuja hapa.
Gani? He, Jay. Ah, itabidi uite governor.
Niite gavana hapa.
Mimi nataka mwite kwa sababu simu yangu sasa imeisha. Gai. Sasa hizi ni gani? Tumetoka kwa mwalimu, amendanganya, ametupa mwalimu. Na nakwambia mwalimu wako kimoja, acha nikwambie.
Naona.
Unaona juzi vile amekuwa hapa na tugorokera hapa na Joy.
Eh.
Mpaka anatuambia kama hatutarudi ataleta mwingine. Mzee Gai.
Hii maneno imekuwa too much.
Mtu ataweza kuficha mtoto hivyo? Hata atake kuua mtoto.
Hata mimi nashangaa sana.
Gai, kwani gavana ni nini bana?
Mama, Aki ungemuita na simu yako juu simu yangu mi nikimpigia na simu yangu ataleta shida sana.
Sio ni kitambo sana.
Amenipeleka vibaya sana leo wakati nimemuitia huyu.
Mpigie.
Nimpigie
Mwambie.
Ama nikipiga aongee na wewe.
Hebu piga niongee na yeye.
Anaweza kosa kushika ujue. Ametoka hapa na hasira.
Na hasira kama mtoto ni wake anatoka na hasira nini? Si abebe mizigo. Abebe mizigo. Mtu kwani anatupanga watoto? Kama ni mtoto wake sasa nitamwambia amtupe ama amfanye nini? Ai. Kai. Uko na hakika msichana?
Niko na hakika. Mam, kama unataka kujua ni ukweli.
Lakini huyu mtoto ukimwangalia si unaona wanaenda kufana governor. Governor atanionyesha maneno.
Mimi nimeshindwa kitu ya kusema mimi mama. Nimekosa jambo la kusema.
Alafu anakana mtoto kwa nini?
Hapo ndio shida iko.
Ai. Kwa nini anakana mtoto? Ah. Kai. Mimi sasa nitaenda wapi mimi? Nikitoka hii niko hii, nikitoka hii sasa hii nyingine.
Mzee. Hello.
Hello.
Tinyange. Hello.
Hello.
Thimũ yakwa nĩ yathira mwaki ĩ. Na nĩ ndakondoka gũkũ kwa Jay. Na kuna mtoto nimekuta hapa anasema ati Ngai twamba ũke ũka tu.
Sasa unalegezea mambo kama
Wacha kuniambia tena kurushia maneno, wacha kunisumbua kichwa wewe. Hebu kuja, wacha kujificha. Umeficha mtoto miaka hiyo yote, kuja.
Mambo yako huo unanifuatafuata na kuniwekelea maneno.
Sasa unaniambia nikukuwekelea maneno. Mimi ndiye nimeita mtoto aseme ni wako.
Niletea mambo ya busi.
Mimi nimeita mtoto aseme ni wako.
Unatoa
Wewe kuja. Hello.
Fanya nini?
Hata unanyamaza sasa.
Mimi mambo yenu ya
Wacha kuniambia mambo yenu juu hii mambo yote ni yako na ni wewe una create.
mambo yenu sitaki.
Wewe hata mimi unaniletea mambo. Wewe sasa nimeitwa na mimi sikukuwa najua ati uko na mtoto mwingine huku. Hebu wewe tafadhali please, hebu kuja kwanza.
Wapi? Hii ni mambo gani mnaniletea hapa?
Kuja kwanza tujue hii mambo. Juu mimi nimestuka kabisa.
Hiyo ni mambo hapana, sitaki kuniambia.
Hebu wacha kuongelea na huko. Nimesikia huko mbali, ndio umetoka tu hapa. Kuja tu tafadhali tusofi maneno. Sasa tunaendelea tukuhibika kwa kamera. Hebu kuja tu.
Mimi nimekuona ukija kwa kumbe bado mnaongea na Jay na mimi
Na uwezi ukaniongelesha. Si ati bado tunaongea na Jay hivyo.
mambo hii ninashindwa, mnanisumbua.
Nimepigiwa simu mtoto ati kuna mtoto wako ako hapa nikuje. Mtoto amesema nipigiwe na ndio nimefika hapa. Wewe ndio umenibebesha mizigo na unaongea hivyo. Hebu shuka tu ukuje.
Wacha kuniongelesha.
Ah, wacha kwanza, hebu kuja kwanza tafadhali.
Kuja ama uaibishwe. Kuja ama uaibishwe. Kuja ama upeleke kotini wewe.
Nafanya siwende.
Si mimi. Unajua wako na right ya kupeleka kotini.
Hiyo ni uongo.
Hebu kuja kwanza, kuja kwanza tuongee hii maneno. Na wachana kujifunga, kujigonga kifua kwa kila mambo yote unajigonga kifua wewe.
Unajua mnanisumbua sana na mama.
Hebu sasa wewe unasumbuliwa ama ni mimi unanisumbua wewe?
Mimi
Wewe hata nasikia kichwa itapasuka wewe.
sitaki mambo yenu.
Hebu shuka kwa ofisi.
Sitaki mambo yenu.
Shuka kama umeniona. Kuja tumalizane na hii maneno. Unakuja?
Wacha niangalie kama nitakuja.
Hebu kuja uangalie mizigo yako yote tutachukua. Wacha hivyo unajifanya ati mtoto utatupa. Hakuna mtoto utatupa. Wote utawapatia urithi.
Hiyo ni maneno ya Mungu.
Mama, unaelewana?
Amesema ataweza kuja ama kosa, lakini najua atakuja. Najua atakuja juu anajua ni ukweli. Sorry. Anajua ni ukweli, anajua ni ukweli. Mzee namjua kuruka.
Msichana.
Wanga anaruka mambo zake. Najua atakuja kwa sababu anajua ni ukweli.
Msichana.
Mimi sasa niseme huyu mtoto aende ama nifanye nini?
So reason kubwa ya wewe kuita huyu basi ni nini?
Mimi hata ndio ninashangaa.
Mimi nataka, mimi nimemuita kwa sababu sitaki.
Ama nyinyi mlifurahia vile mliona kwa, unaniambia unanionanga kwa TV. Uliona nikifukuzwa kwangu? Ama ndio mliambiana na mama yako mkuje tena na nyinyi sasa mniletee kisanga?
Hiyo hata sikuona. Sikuona hiyo mambo. Mimi hata ndio unaniambia. Huyu babangu sijui mbona hataki kuchukua hatua, yaani achukue responsibility zake kama mzazi.
Mama yako ameolewa?
Mamangu. Mamangu ako pale nyumbani anateseka.
Aliongeza watoto?
Tuko na mtoto mmoja.
Kai. Akisiwa mama anajioneanga maneno. Sasa mambo ya governor mimi nawekwa hapo ndani. Badala governor aendelee na mambo yake, mimi najikuta bado huku ndani. Mimi hata nina shida sasa, hii ni nini? Nashindwa hii ni nini sasa? Na nashindwa sasa vile nitasolve hii mambo. Governor akikuja amemkana, amesema hamjui.
Amesema hamjui.
Na si kuna DNA.
Kwani alikuwa tu hapa?
Si amekuwa hapa kwa car wash, ameniata niambia ameniona, ameona nikipanda.
Aya.
Na namwambia kwa nini hakuniambia? Hakuniita.
Ingia mzee mzima. We. Ama si
Ni je yake nimechoka. Kai.
Mzee.
Naona siku hizi vile anavaanga ni kijana.
Walikuwa kijana sasa ni mzee. Mzee mzima. Karibu kaa na mke wako leo hapa.
Angekaa na mtoto wake pale.
Wacha kuniletea mambo kama hayo.
Atanga
Hata kabla sijakaa chini unanianza.
Sasa nitafanya nini? Ni mambo yako umeniletea.
Mambo gani?
Huyu ni mtoto mwingine umeleta.
Mtoto gani?
Na unamkana.
Mimi simjui.
Mzee akiumekuwa.
Dad, unanikana
Mtoto gani?
Hebu songa songa na huko kwa mtoto wako.
Nitafanya nini na mtoto wangu?
Songa.
Mimi sio mtoto wangu. Siwezi. Na msiniletea maneno. Wewe.
Yaani unanikana aje mbele ya
Nenda ukatafute baba yako aanze
Wacha kuongelesha mtoto vibaya.
yako?